Enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello? Mimi nilikuwa nakuomba hivi.
Ameshakata simu, acha kuomba.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Titus. Titus,
Yes.
wewe umeanza tu na hi baby, hi darling. Na umefanya mpaka Meti na amekata simu. Eh?
Sasa sijui shida iko wapi, pengine sijui shida iko wapi hapo sasa.
Lakini
Sijui kama ni kukata simu ama ni nini.
uko na mbio ndugu yangu, peleka vitu taratibu, pole pole ndugu yangu bwana Titus, eh? Ah, ni mambo na pole pole.
Yeah.
Hakuna ubaya kumuita darling, baby na kitu, lakini enda pole pole ndugu yangu. Hmm?
Yeah.
Yeah.
Hebu jaribu.
Haya, amezima.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Amezima simu. Yeah. We, Titus.
Yes.
Sasa mke wako amezima simu.
Sasa mimi ndio nilikuwa nataka nijue msimamo wake ni yupi. Sasa kama ni hivyo nichukue decision ingine nijue kutoka hapo penye nitafanya, juu sio vizuri kuwa ananidanganya, nikifanya hii ananidanganya. Sasa nilikuwa nataka nijue uamuzi wake amesimama wapi. Ya, kama ako ready na mimi nijue kutoka hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli. Bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Eh. Eh, kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fare mara mbili mara tatu
Na sio pesa kidogo,
na sio pesa kidogo,
kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana, ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7000 kuendelea.
basi tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fare yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank.
Najua mimi nampenda sana huyo huyo, nampenda sana huyo madam,
Eh? Hiyo sasa wewe ni kuchunwa tu, kuchunwa tu. Eh?
nampenda sana.
Ndio najua unampenda, ndio maana yeye pia anachukua hiyo nafasi ya kukukula. Eh?
Juzi niliongea na sister yake nikamwambia nataka kwenda nyumbani kwao, nikaongea na mama yake nijue sasa penye sasa ni mambo.